Kamanda,
Salama, unaendeleaje mheshimiwa?
unaendelea vizuri wewe za huko?
Huku kwema, nipo na mheshimiwa mbunge wa jimbo mama yetu Rita Kabati na viongozi wa chama, na tupo kwenye mkutano wa hadhara na wananchi hapa Ruaha Mbuyuni. Pana kero ya maji, uongo kweli? Sasa wanataka kusikia kauli yao. Kuna mradi huko, tunashukuru mnaujenga vizuri na RUWASA wanausimamia vizuri, lakini unahitaji fedha. Tunaomba fedha zije ili maji yaweze kutoka kwa watu wa Ruaha Mbuyuni hapa mheshimiwa.
Asante sana bwana. CCM oye! Mwenezi safi! Mheshimiwa Rita Kabati oye! Ndugu zangu wana CCM wenzangu, mimi sina mengi sana ya kusema. Maelekezo ya chama sisi kwetu ni utekelezaji. Ndani ya wiki moja tutakutuma milioni 500 ili kumaliza tatizo la maji hapo Ruaha Mbuyuni. CCM oye!
Mheshimiwa Waziri, nakushukuru.
Mungu awabariki sana mwenezi, hongera sana kwa kazi kubwa na nzuri unaoifanya. Tunakuona maeneo mbalimbali unavyotatua changamoto za watu. Kwa hiyo maelekezo ya chama sisi kwetu ni utekelezaji. Ndani ya wiki hapo fedha hii milioni 500 tutaituma kwa haraka ili utekelezaji tuweze kukamilisha. Asante sana,
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru na tunakupongeza kwa kazi nzuri na kubwa unaoifanya katika nchi hii. Mungu akutie nguvu, tunakuona, tunakutakia kila laheri.
asante sana mkuu wangu.
Wana Ruaha Mbuyuni hoye! Hiyo kazi ni njema au ni mbaya? Wangapi wanasema iendelee kwa spidi kubwa? Hebu nyanyua namna hii. Kwa hiyo wiki inayokuja fedha ya maji Mheshimiwa Rais atatoa kwa watu wa wilaya hii ya Kilolo, na kazi mtaiona na maji yatatoka hapa. Chama hiki ndo kina serikali, kikiagiza ni utekelezaji. Chama kinatoa maagizo, na wengine wanahoji kwa nini chama kinapitapita. Sasa niwaulize, tupite au tukae Dodoma? Wangapi mnasema tupite huku? Wenzetu wakiona hivi wanaogopa. Sisi ndo tumeunda serikali, lazima tuisimamie serikali yetu, huduma ziende kwa wananchi.